Shalom, shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku njema nzuri ambayo Mungu muumba mbingu na nchi ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Lakini ili yeye aweze kukamilisha huo mpango mzuri juu ya maisha yako, wewe unao wajibu pia. Wewe una sehemu katika kufanya mpango huu uwe halisi katika maisha yako ya kila siku. Na ndiyo maana kwangu mimi ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako nini yaliyo mapenzi ya Mungu, nini ulio mpango wa Mungu juu ya maisha yako, ili wewe ukishajua sehemu yako, sasa unaweza ukasimamia iliyo haki yako. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Haya ni maneno mazuri kuyasikia. Mungu anatuambia ya kwamba iwapo mmoja wetu amepungukiwa na hekima, amekutana na changamoto na hajui namna gani ya kutatua ile changamoto, basi maandiko yanatuelekeza huyo mtu anatakiwa aombe kwa Mungu, na Mungu anayetoa hekima, Mungu anayetoa majibu namna gani ya kutatua kila changamoto, atampatia jibu lake. Mnajua katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na changamoto mbalimbali. Muda mwingine inawezekana ni changamoto kazini, kuna mambo hayaendi kama inavyotakiwa kuwa, au inawezekana ikawa ni changamoto katika ndoa, mmekuwa katika mahusiano lakini kwa namna moja au nyingine mnashindwa kuelewana ipasavyo. Inawezekana ikawa ni changamoto shuleni kwa wanafunzi, inawezekana ikawa ni changamoto katika malezi. Kuna sehemu mbalimbali ambapo tunakutana na changamoto, na kila mara tunapokutana na changamoto, kiukweli tunahitaji hekima ya kimungu tuweze kutatua hizo changamoto. Na hapa neno linatupa mwongozo ya kwamba tunapokutana na zile changamoto hatuko peke yetu. Yupo Mungu ambaye anataka atusaidie, lakini ili yeye aweze kuhusika, ili yeye aweze kutupatia huo msaada tunaohitaji, ni lazima sisi tuombe. Ndio maana anasema mkiwa mmepungukiwa na hekima, basi omba hekima kwa Mungu. Unaona biashara zako haziendi kama inavyotakiwa kuwa na unakosa maarifa namna gani ya kuboresha biashara, omba mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba hekima nijue namna gani ya kuendesha biashara hii ipasavyo, na yeye atakupatia. Inawezekana mpo katika mahusiano, inawezekana wewe na mwenzi wako mmeshindwa kuelewana, au inawezekana ninyi ni wazazi hamjui namna gani ya kulea ipasavyo. Neno linatuambia tunaweza tukaomba hekima na Mungu akatupatia maarifa namna gani ya kulea ipasavyo, namna gani ya kuifanya ndoa iwe na umoja tena. Mungu amesema niombeni nami nitawapa. Na katika Yakobo hii kama tulivyosoma, anasema kwamba ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, ana changamoto na hajui namna gani ya kuitatua changamoto, basi na aombe, na yeye Mungu atoaye hekima kwa watu wote atampatia. Kwa hiyo ndugu mpendwa, mimi sijui haswa unakutana na changamoto gani, lakini ninaloweza kukwambia ni kwamba Mungu yupo kukusaidia, ila anakungoja wewe uombe. Ukishaomba hekima, yeye ataingilia kati kukusaidia. Atakupa hekima unayohitaji kutatua kila changamoto unayokabiliana nayo. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka tumalize pamoja na maombi haya ya ukiri. Sema nyuma yangu. Asante Baba yangu mwema kwa neno lako. Leo ninaomba hekima yako ili niweze kutatua changamoto hizi zinazonikabili. Katika jina la Yesu ninapokea. Amen.